Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko hapa maeneo ya Leaders jijini Dar es Salaam, na kubwa zaidi kama unavyoona ni maandalizi tasnia ya Bongo Movie, wasanii wa Uzalendo Kwanza wakiongozwa na Steve Nyerere ambao ni mwenyekiti wao, wanafanya tukio la aina yake huu mwezi mtukufu. Watafanya iftari, lakini iftari hii itakuwa na dua maalum kwa ajili ya mastaa wetu waliotangulia mbele ya haki. Mastaa wote wataombewa hapa pamoja na viongozi wakubwa wa kitaifa. Endelea kuwa na Bongo5 kwa update ya matukio mbalimbali. Tuko hapa mwanzo mwisho.
المؤمنين والمؤمنات، عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث بها إن شاء الله تعالى من الآمنين. وكما قال الله سبحانه وتعالى في محكم الكتاب العزيز في شأن حبيبي: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على يا ربي صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل اللهم ثواب ذلك والثواب مثل ثواب ذلك إلى حضرة نبي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين ووالدنا وأولادنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا وأصحابنا وأزواجنا ومعلمينا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والمن قصدنا هذه القراءة لأجله وأنت أعلم باسمه ونسبه وفروعه خاصة من النسب والدين. رمضان بركة. اللهم اغفر له وارحمه وسلم. عليك مدينة
Mohidin Gulumo, Ali Keto, Rajab Hatia, Fundi Saidi, Shaban Dede, Athman Momba,
اللهم اغفر له وارحمه. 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 اللهم اغفر له وارحمه.
Mzee Morris, Said Maulid, Idi Lamba, Hussein Mkieto, Mfaume Kasambi, Sheikh Gologosi, Haji Dudu, Isa Amani, Mohamed Mpakanjia, Bakari Mwambea, Amiri Othman, Ramadhan Mwinshehe, Juma Kilowoko, Miraji Athmani, Khamis Amri, Nurdin Sharif, Banza Stone, Adam Kuambiana,
اللهم اغفر له وارحمه. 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 اللهم اغفر له وارحمه.
Abu Shemhando.
اللهم اغفر له وارحمه. الإثم والفوز بالجنة ونجاة من النار. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب دعانا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم بحق سيدنا وحبيبنا وشفينا بنورك بكلامك وقوتنا وزداتنا إنك على كل شيء قدير. Mola wetu mtukufu, tunakuomba wajalie maiti zetu, uwape nuru katika makaburi yao, waondolee shida na adhabu zilizokuwepo katika kaburi, na uwaingize katika pepo yako inayostahiki kuingizwa, na vile vile uwasamee maiti zetu wote madhambi yao. Na Mwenyezi Mungu utujalie sisi kwa baraka Ramadhani hii, utufutie makosa yetu na dhambi zetu, na vile vile utuingize katika kundi la waja wema. Mwenyezi Mungu, wewe ni haki na wenye kuombwa, ijalie nchi yetu izidi amani yake na utulivu wake. Innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar.
Wakati sisi tuko hapa, kuna wengine dakika hii hii tulio nayo hapa, kuna wengine wako hoi maututi. Wakati sisi tuko hapa, kuna wengine wapo wamepata ajali. Wakati sisi tuko hapa, kuna wengine hawajapata riziki ambayo sisi tunaitegemea kuipata siku ya leo. Sasa sisi ni nani? Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, muumba wa heri, na yeye ndo aliyetuweka hapa kwa pamoja. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru shehe wangu hapa. Najua alipata kigugumizi alipoambiwa wasanii wanakuita, lakini ataondoka na kujifunza kitu kikubwa. Msanii unayemtizama kwenye TV sio msanii unayemuona kwenye mambo ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Kwenye jamii tunaweza tukawa tunaonekana watu waovyo sana, lakini kwa Mungu tunapoliweka swala la Mungu mbele, Tunatoa makashikashi yetu, malundo, mafundofundo yetu, tunatanguliza na tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Nami naomba shehe wangu Mwita, utakapofika pale BAKWATA ukawe balozi wetu mzuri wa kusema tunavyowazania kumbe sivyo hivyo. Na mtuite, mtuite, mtuite katika shughuli zenu, na sisi tupo tutaitika. Nadhani umeona kwa sheria za kina mama wa Kiislamu kufunika Islamu akina Mkristo, sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kinapofika kipindi cha mwezi mtukufu, kinapofika kipindi cha mwezi mtukufu, kama hautofunga basi kuna mambo kidogo utayapunguza ambayo unayapenda sana. Kwa hiyo huu mwezi ni mwezi wa rehema kwetu sisi wengine, ni mwezi wa rehema, ni mwezi wa kufanya mema ambayo yaliyompendeza Mwenyezi Mungu. Lakini na mambo matatu nataka nikwambie shehe wangu Mwita hapa. Huu ni mwaka wangu wa tatu nafanya shughuli ya ibada ya kuwakumbuka wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Shughuli kama hizi tunao wasanii wenzetu hapa na wengi tuliwaalika, tungewaambia ni birthday hapa pasingetosha. Shughuli kama hizi tungewaambia kuna bonge la pati la kufa mtu hapa pasingetosha. Lakini shughuli kama hizi leo tunakutana kuwaombea wenzetu ambao tulikuwa nao katika maisha yetu ya sanaa ya kawaida. Tunakutana kuwaombea wenzetu ambao tulikuwa tunakula nao, tunakata nao kuni kwa pamoja. Leo mwanadamu huyu huyu ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu haji, na ukimwambia kwa nini hujaja, anakuambia nilibanwa sana. Ulibanwa vipi? Anaweza hata kumsingizia mtoto wangu ana mafua. Sasa ona shetani alivyokuwa na nguvu katika kizazi hiki. Ndugu zetu ambao tulikuwa tunakaa nao leo, ningefurahi katika ibada hii unamuona hapa Steven Charles Kanumba. Leo ningefurahi katika ibada hii unamuona hapa Aisha Madinda, unamuona Abuse Mwando. Leo ningefurahi katika ibada hii unamuona MCB. Ni vijana wenzetu wameondoka katika umri mdogo sana. Leo ningefurahi katika ibada hii, unamuona Sajuki. Leo ningefurahi katika ibada hii unamuona Mzee Pwagu, Mzee Kipala. Leo ningefurahi katika ibada hii tungewaona wanamuziki ambao wanamuziki hao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanatupa burudani masaa 24, lakini Mungu amewapenda zaidi. Lakini leo tunashindwa hata dakika 5 au 10 ya kumuombea mwenzetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Hili jambo tunaolifanya leo, wewe kibinadamu, kumbuka na wewe siku moja tutakuja kukuombea hivi hivi ukiwa umeshatangulia mbele ya haki. Tulikuwa na kina Marehemu Leila Hatib, yuko wapi leo? Yuko wapi leo? Tulikuwa nao wengi. Upande wa Toti wameondoka wangapi? Upande wa Msondo wakina Gurumo, watu ambao walikuwa mastaa ambao tuliamini kabisa hawa inawezekana bado sana. Lakini kwa Mungu hakuna mtu ambaye yuko bado. Kwa Mungu wote tunatakiwa kujitayarisha kuwa tayari. Shehe wangu Mwita, ni jukumu lenu nyinyi kutukumbusha. Ni jukumu lenu kabisa kabisa. Na sisi kama wasanii, ndugu zangu ambao tuko hapa mbele, naomba niwaambieni mama zangu na kaka zangu, familia zetu zimeandamwa na teknolojia. Zimeandamwa na teknolojia. Lakini teknolojia hii tungeipeleka kwa Mwenyezi Mungu, ingetusaidia hata kazi zetu kuwa zenye ubora. Lakini teknolojia hii tumeipeleka kwenye mambo ambayo sio ya msingi, yanaharibu mpaka vizazi vyetu vya kesho na kesho kutwa. Tunao watoto wetu wanajifunza nini kupitia sisi? Tunao wadogo zetu wanajifunza nini kupitia sisi? Ni muda sasa, mwezi mtukufu unatufundisha kurudi nyuma na kumuomba Mwenyezi Mungu atusamee dhambi zetu. Na hapa tunapomuomba Mwenyezi Mungu tunasema, Mwenyezi Mungu, mie mja wako nazaliwa upya leo. Je, uko tayari kuzaliwa upya au unakuja hapa unasubiri tu ufuturu, baada ya hapo utoke useme cha leo kilikuwa hatari tofauti na kile cha jana? Maana tuna kauli mbiu ile futari ya jana, vitumbua vililegalega, maandazi yake wala ya kuiva vizuri. Tunasahau kwamba nje ya futari lazima tumtangulize nani? Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwita babangu, niseme tuna haja sana ya kuifanya hii kuwa kubwa mwakani. Mungu akinijalia afya, mwakani tutaifanya zaidi ya hivi. Naomba isiwe kwa sababu ya Steve. Hata mimi leo nisipokuwepo nikapendwa na Mwenyezi Mungu saa nyingine, basi mwendelezo huu nyinyi ndugu zangu wasanii muufanye wa kutuombea. Ufanyeni. Nilikuwa na uwezo wa kumwambia kaka Fadi hapa, Bwana Fadi, hey, mimi nataka asasi maziwa niletee nyumbani kwangu. Lakini kwa nini nimemuomba kwa ajili ya kuja hapa? Ameona hili ni jambo la neema na la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Hili jambo sio la familia yangu. Hili jambo ni la wote, kama ndugu, watu ambao tulikuwa nao kwenye mabendi huko, kwenye mipira huko, tulikuwepo na kina Hamisi Gagarino na watu mbalimbali. Nani anaamini kwamba hawapo? Na tukipita makaburi ya Kinondoni, wenzetu wamelala, sisi bado tuko hai. Ni kudra za Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, leo tunaungana na ndugu zetu Waislamu, na sisi ni wasanii, tuko wasanii mbalimbali. Tuna waandishi wa habari, tuna Bongo Flava, tuna muziki wa dansi, tuna wacheza mpira wa zamani, tuna ma MC na tuna watoto wetu hapa ambao tumewaalika leo hapa. Naomba kusema mashehe, msituchoke. Inapofika kipindi cha mwezi mtukufu, tutapowaandikia barua tunawaomba mje kwa wingi, maana ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, mimi na familia yangu, watoto wangu, ndugu zangu, pamoja na wanauzalendo wote, tunamuomba Mwenyezi Mungu atusimamie, atupe rehema, atutoe kwenye kiburi. Mungu atuepushe na kiburi. Hakuna kitu kibaya kama kiburi. Na hata mimi namuomba Mungu.